Hebu mwambie Mungu kama wewe hayupo. Ndio maana tumekuja mahali hapa. Hayupo, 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 hayupo kama Mungu tunayemtafuta, Mungu aliyeumba mbingu na nchi. Hayupo, hayupo, hayupo. Tumekuja tena asubuhi ya leo kwa sababu hakuna Mungu mwingine tena. Miungu yote iliyoko duniani si kitu. Wewe uliyeumba mbingu na nchi, wewe ndiye unayetawala, wewe ndiye unayemiliki, hakuna mwingine kama wewe. Sante Roho Mtakatifu kwa ajili ya wema wako. Sante kwa ajili ya siku nyingine hii ambayo umeifanya kwetu kama zawadi. Tuko hapa Bwana, tuko hapa kuliadhimisha jina lako. Tuko hapa kusema na wewe Jehova. Tuko hapa kukusikia Mungu wetu unayewaza mawazo mema kila siku kwa ajili ya kesho yetu. Tumekuja na mizigo yetu kwako, tunaileta kwako wewe uwezaye kutupumzisha. Pokea sifa, heshima na utukufu. Asante Yesu. Hebu mshangilie Bwana Yesu kwa makofi na vigelegele. Haleluya. Naomba ukae. Naendelea na ule ujumbe wetu mzuri, namna ya kufungua milango iliyofungwa kwa ajili yako. Namna ya kufungua milango iliyofungwa kwa ajili yako. Nilikuwa nimesema kwenye eneo la kufungua milango iliyofungwa na adui, kuna mambo ambayo mwanadamu anahusika yanayoweza kumpa wepesi Mungu kufungua milango ya yule mtu. Alafu kuna mambo ambayo Mungu mwenyewe anahusika, anashughulika mwenyewe. Na moja ya mambo ambayo nilikuwa nimeyaanza toka ile wiki na iliyopita juzi, nilisema kuna sadaka. Na hizi sadaka zina makundi. Kuna sadaka za sheria na kuna sadaka za hiari zilizoandikwa tu sadaka ya hiari. Sitaifundisha sana hiyo kwa sababu naamini kila mtu anaelewa. Yenyewe imesimama kwenye asionekane mtu mbele zangu akiwa mikono mitupu. Huruhusiwi kwenda ibadani huna sadaka. Sio ya Kiluvya tu, kokote utakakoabudu, kama una uhakika kuna Mungu. Napenda kusema kwamba hata kama kuna shetani atataka sadaka. Kwa sababu hakuna Mungu yoyote ambaye anaweza kuwa na relationship, uhusiano wa karibu na Mungu. Kwenye eneo la kiroho, sadaka ni kiunganishi muhimu sana kwenye ulimwengu wa roho. Hakuna uhusiano wowote wa kiroho ambao haitakuwepo sadaka. Vinginevyo uhusiano huo utakuwa dhaifu na hauwezi kudumu. Bwana Yesu asifiwe. Na nikasema kwa sababu tunajifunza juu ya milango iliyofungwa, hatuzungumzi milango ya nyumba, tunazungumza milango ya baraka kwenye maisha yetu. Sasa kama tunazungumza baraka, hakuna mafanikio yoyote bila sadaka. Kwa nini? Kwa sababu hakuna upenyo na mbaraka au mafanikio ya kudumu na endelevu ambayo Mungu anaweza kuachilia kwa mtu pasiwepo na agano, na hakuna agano bila sadaka. Hakuna. Ukitaka maisha yako yawe duni na dhaifu, ishi na Mungu bila agano. Utashangaa. Bwana Yesu asifiwe. Utashangaa. Hakuna Imani yoyote ile ya Mungu yoyote yule duniani, hata kama wale wanaabudu mamiungu, mamizimu, wanachinja kondoo, wanachinja mbuzi, wanamwaga damu, wanamwaga maziwa, sadaka. Sasa leo nataka nizungumze sadaka moja. Wiki iliyopita nizungumza juu ya sadaka ya fungu la 10, nakumbuka. Bwana Yesu asifiwe. Leo nataka nizungumze sadaka nyingine, sehemu ya agano kati yetu na Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Agano. Agano. Kitabu cha Wakolosai sura ya 4 kinazungumza juu ya neno shukrani. Leo nitazungumza sadaka ya shukrani. Umuhimu wa sadaka ya shukrani. Sadaka ya shukrani ni moja ya sadaka muhimu ambazo ziko kwenye kundi la sadaka za sheria. Na najua huwa hatufundishi haya mambo wachungaji wenye ufahamu na hekima, lakini pia wakati mwingine waoga pia wanajua tukifundisha sadaka watu watakimbia, lakini tunawakosesha baraka. Bwana Yesu asifiwe. Tunawakosesha baraka, tunawafungia milango ya baraka badala ya kuwafungulia. Haleluya. Heri mtu akimbie kwa sababu imefundishwa sadaka, alafu akienda kule asipofanikiwa akakuta na kule sadaka, akienda kwa shetani anakuta sadaka, atarudi kwa Mungu. Bora kutoa kwa Mungu sadaka kuliko kutoa kwa nani? Kwa shetani. Atarudi. Halo. Bwana Yesu asifiwe. Kabla sijazungumza shukrani kama sadaka, nataka nizungumze juu ya shukrani yenyewe bila kuzungumza sadaka kwanza, kwa sababu shukrani ina mapana, imegawanyika katika makundi matatu. Unaweza kufanya shukrani kwa njia tatu. Sasa hebu nizungumze kwanza shukrani kama shukrani. Shukrani au neno shukrani limewekwa kwenye kundi la aina fulani ya maombi. Unaposema shukurani unazungumza maombi. Kibinadamu tunaposema shukurani, maana yake lugha rahisi ni asante. Si ndio jamani, eh? Ukinipa kitu naweza nisiseme na kushukuru, nitasemaje? Asante. Lile neno asante ni shukurani. Na walokole wasiokuwa na hekima, mtu akimpa kitu yeye anasema ubarikiwe, anaisha ubarikiwe. Wewe huwezi kumbariki sababu yeye ndo kakubariki. Wewe unatakiwa useme asante, Mungu akubariki. Nimesemaje? Hebu rudia. Asante. Ukiwa mtaalamu wa Kiswahili kizuri useme asante na Mungu akubariki. Sio useme ubarikiwe. Paka ninakuja kukupa nilishabarikiwa. Sema ndiyo kubwa. Jamani, tunawafundisha pia maadili. Hatujaenda mbinguni bado, tuko duniani. Tuna watu wenye masikio mawili na macho mawili, halafu wana akili. Kusema ubarikiwe tu, wewe huna, mimi ninakupa kwa sababu nilishabarikiwa. Lazima useme asante na Mungu akubariki. Unirudishe kwa Mungu afanye nini? Anibariki. Glory to God.
Najua ninazungumza na watu waliokuwa na ufahamu. Kwa hiyo shukurani kama shukurani, tukiacha ile sadaka kwamba unatoa sadaka, shukurani ni aina fulani ya maombi. Na tunaanza kuona kama mwanadamu ambaye amebarikiwa na Mungu anampa mtu kitu au anamfanyia hisani mtu, halafu yule mtu anahitaji hata tu kusema asante, anahitaji tu shukurani. Sasa swali, je, huyu ambaye anawapa watu vitu nao wanagusa maisha ya watu wengine kwa kuwapa watu vitu, hahitaji shukurani zaidi? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hebu simama rafiki yangu mwenye miwani. Bwana Yesu asifiwe sana. Huyu rafiki yangu amenipa kitu. Na amenipaga vitu vingi tu. Haleluya. Amenipa vitu, amenipa kitu. Namwambia asante mtumishi wa Mungu, na Mungu akubariki. Sasa swali, je, huyo aliye nyuma ya huyo aliyempa hivyo vitu mpaka akanipa mimi, si zaidi kumpewa shukrani? Hicho ndicho ninachoongea. Sasa sikiliza, huyu anahitaji, hebu sogea hapa. Huyu anaitwa Onesimo bwana. Huyu Onesimo anahitaji shukrani kutoka kwangu sababu katoa akanipa. Haleluya. Sasa hebu fikiri, huyu akinipa kitu anatarajia kuna kitu nitasema, si ndio? Nitasema nini? Asante. Je, kwa huyo ambaye Onesimo anavitoa vitu hahitaji asante zaidi? Mungu akubariki. Sasa nazungumza hivyo, nataka ujue Mungu anahitaji nini? Shukurani. Nimetoa tu mfano rahisi. Kwa sababu huyu anayepewa na Mungu anahitaji nini? Shukurani. Je, Mungu anayetoa akampa huyu alafu naye akakupa, si zaidi? Kwa hiyo tunarudi wote, yule aliyenipa mimi vitu kwa mkono wake atakwenda kumshukuru Mungu, na mimi niliyepokea vitu kutoka kwa mkono wa mtu nitamshukuru huyu, lakini nitamshukuru na yule aliyempa huyo vitu. Kwa hiyo ina maana anayetoa na anayepewa, mwisho wa yote wanarudisha shukrani kwa nani? Kwa Mungu. Wakolosai sura ya 4. Nilisema shukurani limewekwa kwenye kundi la aina fulani ya maombi. Unapomshukuru Mungu unampa deni la kufanya tena. Unamshawishi Mungu afanye tena. Kama vile ambavyo unapomshukuru mtu anapokupa vitu, unamshawishi siku nyingine pia akupe. Kwa nini? Kwa sababu anatambua kwamba unathamini anachokifanya kwenye maisha yako. Kolosai sura ya 4 mstari wa 2 na wa 3. Dumuni sana katika kuomba, mkikesha katika kuomba huku na shukrani. Sasa unaona kuomba na shukrani vimewekwa kwenye fungu moja kibibilia, vimewekwa kwenye fungu moja. Kwa hiyo shukrani ni sehemu ya maombi, ni aina ya maombi. Unapomshukuru Mungu unatengeneza mazingira ya Mungu kufanya tena. Mstari wa 3 anasema mkituombea na sisi pia kwamba Mungu atufungulie mlango. Nilisema moja ya njia ya kufungua mlango ni maombi, nilishaizungumza hiyo. Haleluya. Sasa unaona anasema mkiomba, mkikesha katika kuomba, mkimshukuru Mungu. Mambo mawili haya, kuomba, mkikesha, mkiomba ni jambo moja, mkimshukuru Mungu jambo la pili, linaingia kwenye kundi la maombi. Alafu anasema hivi, kumbe kuomba kunafungua nini? Mlango, lakini na shukrani iwepo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Shukrani ni moja ya njia za kutafuta kibali cha Mungu. Hivi nyinyi si mnasoma Biblia? Biblia inasema kwamba zawadi humpatia mtu nini? Nafasi. Shukurani ni moja ya njia za kutafuta kibali cha Mungu. Kati ya njia ambazo wanadamu wanazitumia kupata kibali cha Mungu ni pamoja na shukurani. Unapokuwa na tabia kumshukuru Mungu, unatengeneza kibali kwa Mungu wako. Kama ambavyo unaweza kutengeneza kibali kwa mtu, ukimshukuru anajisikia siku nyingine kufanya kitu. Kwa hiyo na shukurani kwa Mungu iko hivyo. Na anasema katika kitabu cha Walawi sura ya 22 mstari wa 29, shukrani haishii kuwa njia ya kupata kibali, lakini pia shukrani ni moja ya namna bora ya kumtukuza Mungu. Moja ya namna bora ya kumtukuza Mungu. Walawi 22:29 anasema hivi: tena mtakapomchinjia Bwana dhabihu ya shukurani, mtamchinjia ili mpate kukubaliwa. Shukurani ni moja ya njia za kutafuta kibali kwa Mungu. Sasa zimegawanyika shukurani aina tatu, zote hizo zinaingia kwenye kundi. Ni moja ya njia ya kutafuta kibali, lakini ni njia bora ya kumtukuza Mungu kwenye maisha ya mwanadamu. Mungu anadai shukurani. Hebu tuangalie kitabu cha Luka sura ya 17. Nataka niende haraka, kuna kitu nataka nikufundishe. Luka 17 mstari wa 11 mpaka 19. Ikawa walipokuwa njiani kwenda Jerusalem, alikuwa akipita katikati ya Samaria na Galilaya. Na alipoingia katika kijiji kimoja, alikutana na watu 10 wenye ukoma, wakasimama mbali. Zamani hiyo ya Yerusalemu na Israeli, wenye ukoma walikuwa wanatengwa, hawaruhusiwi kujichanganya na watu wengine. Kwa hiyo wakasimama kwa mbali, wakijiona wao ni najisi. Wakapaza sauti wakisema, yani wakiwa huko mbali, "Ee Yesu, Bwana mkubwa, uturehemu." Yani utuhurumie na sisi tuliotengwa, tunaoonekana ni najisi, uturehemu. Si kwa sababu ya haki yetu, sisi tuna ukoma, lakini kwa rehema tu zako. Alipowaona aliwaambia, enendeni mkajionyeshe kwa makuhani. Ikawa walipokuwa wakienda walitakasika. Na mmoja wao alipoona kwamba amepona, alirudi huku akimtukuza Mungu kwa sauti kuu. Akaanguka kifudifudi miguuni pake akamshukuru, naye alikuwa Msamaria. Yesu akajibu akanena, hawakutakaswa wote 10? Wale kenda wao wapi? Je, hawakuonekana waliorudi kumpa Mungu utukufu ila mgeni huyu? Akamwambia, inuka, enenda zako, imani yako imekuokoa. Haishii tu kutakaswa ukoma, pia na wokovu. Hapa unaona anasema alikuja huyu akamshukuru. Alikuwa anamtukuza Mungu, alafu akaja kumshukuru yule aliyewapa kwamba nendeni mkajionyeshe kwa makuhani. Lakini Yesu anasemaje? Je, hawakuponywa wote 10 au kenda wako wapi? Mbona hawajaja kumtukuza Mungu? Shukurani ni sehemu na ni njia bora ya kumtukuza Mungu. Sasa nazungumza shukurani kama shukurani. Ila shukurani imegawanyika katika Makundi matatu au aina tatu. Aina ya kwanza ya shukurani ni kumshukuru Mungu kwa maneno ya shukurani, kuonyesha kujali na kuguswa na kile alichokufanyia Mungu. Yaani kwa maneno, ninakushukuru Mungu muumba mbingu na nchi. Si kwa haki yangu umefanya mambo haya, ni kwa sababu umenipenda, umenichagua, umenihurumia, umeniona, umetenda hili, ninakushukuru na kurudishia sifa, heshima na utukufu. Si kwa akili zangu, si kwa nguvu zangu, umefanya wewe kwa upendo wako. Hiyo ni shukrani ya maneno. Na hii ndiyo shukrani rahisi sana ya Wakristo wengi wanayoipenda hiyo. Ni rahisi sana. Na tukiishia kuihubiri hiyo inafurahisha sana. Hiyo ni njia ya kwanza. Lakini aina ya pili ya kumshukuru Mungu ni kumshukuru Mungu kwa kuimba nyimbo zinazokiri matendo makuu anayoyatenda Mungu kwetu. Ni kwa njia ya kuimba. Hii haihitaji mkutano, haihitaji kanisa. Unaweza ukamshukuru Mungu kwa kuimba hata ukiwa mwenyewe chumbani, nyumbani. Ukigundua, ukathamini matendo makuu unayotenda kwenye maisha yako. Haleluya. Na unajua moyo ukifurika shukrani, unaweza kuimba wimbo ambao haujatungwa na mtu akajikuta unaimba umeutunga mwenyewe. Shukrani kwa njia ya kuimba. Na hii nayo ni nzuri sana kwa Wakristo. Haleluya. Ni nzuri sana. Sasa njia ya tatu ndio ile njia ya kumshukuru Mungu kwa njia ya, hebu tusome ile Zaburi sura ya 92. Tusome Zaburi 92. Mstari tuanzie ule wa kwanza. Ni neno jema, yani linamfurahisha Mungu kumshukuru Bwana na kuliimbia jina lake, e uliye juu. Mstari unaofuata anasema, kuzitangaza rehema zako asubuhi na uaminifu wako wakati wa usiku, kwa chombo chenye nyuzi 10 na kwa kinanda na kwa mlio wa kinubi. Kwa kuwa umenifurahisha Bwana kwa kazi yako, nitashangilia kwa ajili ya matendo ya mikono yako. Naomba niishie hapo. Sikiliza vizuri. Sura ya 100 ya Zaburi pia Daudi tunga Zaburi aliimba pia. Sura ya 100 mstari kuanzia wa kwanza anasema, mfanyieni Bwana shangwe dunia yote, mtumikieni Bwana kwa furaha, njoni mbele zake kwa kuimba. Jueni kwamba Bwana ndiye Mungu, ndiye aliyetuumba na sisi tu watu wake, tu watu wake na kondoo wa malisho yake. Ingieni malangoni mwake kwa kushukuru, nywani mwake kwa kusifu, mshukuruni, lihimidini jina lake. Naomba niishie hapo mstari wa 4. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaona anazungumza shukurani kwa njia ya nyimbo. Sasa sehemu ya tatu au aina ya tatu ya kumshukuru Mungu ni kumshukuru Mungu kwa kutoa sadaka au dhabihu. Haleluya, sadaka au vitu. Kwa kutoa vitu. Hii ndiyo shukrani ambayo tunaweza kusema ndiyo njia bora zaidi ya kumshukuru Mungu kuliko njia mbili zingine ambazo nimekufundisha na njia zingine ambazo sijakufundisha za aina ya shukrani. Hii ndiyo njia bora kuliko zote ya kumshukuru Mungu, Kwa nini? Unajua ndani yake kunakuwa na kuimarisha agano, sadaka ya shukurani. Nyuma ya sadaka ya shukurani kuna nguvu ya kuimarisha agano kati ya mtu na Mungu wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunasema hii ndiyo njia bora nzuri zaidi na inampendeza Mungu sana kuliko sawa ya kusifu. Anasema naketi katika sifa, sawa, lakini hakuna ibada bila sifa, bila kuimba. Ila tunapoimba nyimbo kwa ajili ya shukrani, lazima tuimbe nyimbo ambazo zinaelekeza nini? Shukrani, zinazoelekea kishukurani, shukurani. Lakini hii sasa, hii ya tatu ni njia bora zaidi ya kumshukuru Mungu kuliko njia zingine zote za shukurani. Nyakati ya Pili sura ya 29 mstari wa 31 mpaka 33. Nyakati ya Pili. Nyakati ya Pili. Ndipo Hezekia akajibu akasema, sasa mmejifanya wakfu kwa Bwana. Karibuni mkalete dhabihu na matoleo ya shukurani nyumbani mwa Bwana. Basi kusanyiko wakaleta dhabihu na matoleo ya shukurani, na wote wenye moyo wa ukarimu wakaleta sadaka za kuteketezwa, yani kwa ajili ya shukurani. Na hesabu ya sadaka hizo za kuteketezwa walizozileta kusanyiko ikawa ng'ombe waume 70, kondoo waume 100 na wanakondoo 200. Hao wote walikuwa ni sadaka ya kuteketezwa kwa Bwana. Na vitu vitakatifu vilikuwa ng'ombe 600 na kondoo 3,000 kwa ajili ya shukurani. Wanasema mmejiweka wakfu, manake mmefanya agano upya na Mungu. Sasa leteni matoleo ya shukurani kwa ajili ya Bwana. Na wakatoa vitu, wakamshukuru Mungu. Na hii sasa, hii ndiyo njia ambayo ina ukakasi kwa Wakristo wenye uelewa mdogo, lakini ndiyo njia bora zaidi Mungu anaipenda. Zaburi ya 50 mstari wa 14 na ule mstari wa 23, nafikiri ile mnaifahamu vizuri. Lakini mstari wa 14 anasema hivi, Zaburi 50. Mtolee Mungu dhabihu za shukrani, timizie aliye juu nadhiri zako. Atoae dhabihu za kushukuru ndiye anayenitukuza, naye autengenezaye mwenendo wake nitamuonyesha wokovu wa Mungu. Sasa haijasema kwenye kuimba aimbaye, lakini huku kwenye dhabihu anasema Mungu atoaye dhabihu za kushukuru ndiye anayenitukuza. Tukianza kufuatilia kwenye maandiko tunaanza kuona kumbe Mungu anafurahia zaidi staili ya kumshukuru kwa njia ya kutoa sadaka. Na hii sio lazima afanye mambo makubwa, kwa sababu nimesema shukrani ni moja ya njia ya kuomba na kutafuta kibali cha Mungu. Uanze kumshukuru Mungu kwa mambo madogo madogo, itamshawishi Mungu kufanya mambo makubwa kwako. Kwa sababu kuna watu Mungu anafanya vitu vidogo, wanaona vidogo, wanapuuza, hawezi kusimama kumshukuru Mungu akatoa sadaka. Sasa sikiliza, kwa sababu hujui, unafunga mlango wa kufanyiwa mambo makubwa na Mungu. Mshukuru Mungu hata kwa mambo madogo. Bwana Yesu asifiwe. Kama ambavyo namshukuru Mungu ukiamka asubuhi unasema nakushukuru Mungu umenilinda usiku. Mshukuru Mungu pia akifanya mambo madogo kwenye maisha yako. Haleluya. Aina hii ya shukrani ni moja ya njia za kuimarisha agano. Yaani unapotoa shukurani, sadaka shukurani, unaimarisha agano kati ya wewe na Mungu. Agano lako linakuwa imara kati ya wewe na Mungu. Hebu ngoja nikwambie. Nakumbuka kwenye ibada ya Jumapili nilisema hivi. Hakuna kitu ambacho Mungu anatoa halafu asipate kitu kwa huyo mtu kikapotea, hawezi kuendelea kutoa tena. Kila anachotoa Mungu hutegemea kupata kitu ndani ya hicho kitu alichompa mtu.
Na nikatoa mfano kwenye kipindi kilichopita Jumapili, nikasema hivi, unaona Mungu anamtoa Bwana Yesu akafa msalabani, mwanae wa pekee kabisa kafa msalabani. Sasa nazungumza kuimarisha agano. Sadaka ya shukrani huimarisha nini? Agano. Alipomtoa Yesu afe msalabani, na kweli akafa msalabani, lakini lile tendo lilimfanya Mungu atupate sisi. Biblia inasema tumenunuliwa. Anamtoa mwanaye anapoteza, lakini anapata watoto wengi, tunaitwa wana wa Mungu, badala ya kumtoa mwana wa Mungu. Hatoi tu vikapotea, na usitegemee akupe vitu alafu asipate kitu, utegemee kuendelea kupata kwa Mungu. Hiyo haipo. Hiyo haipo kabisa. Sikiliza nikwambie, mimi nilikuwa nafuatilia, nikaa naangalia kipindi kile cha Nuhu, Mwanzo sura ya 6. Biblia inasema kwamba Nuhu akapata kibali mbele za Mungu. Akamwambia, tengeneza safina, ninaleta gharika kwa sababu wewe umepata kibali kwangu. Sikiliza vizuri. Nuhu alipotengeneza safina, ghafla Mungu anamwambiaje? Anamwambia, sasa utaingia wewe na wanao, lakini utaingia na wanyama wangu. Si umejenga safina kwa jasho lako, kwa kukata miti, lakini sikia, na mimi nakuponya uhai wako wewe na nyumba yako. Sikuponyi bure, niponyeshe na wanyama wangu, nisiumbe tena. Hakuna kitu Mungu anatoa asitake faida kwa mtu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Na unaona sasa anaambia wanyama wote walio safi na wawe wawili wawili. Sawa eh? Na akatengeneza wanyama, ile safina eneo la kukaa wanyama, wakaingia wanyama unaowaona mpaka leo. Sasa sikiliza, sura ya 8, Mungu amemponya Nuhu. Mungu akataka agano na Nuhu. Biblia inasema kwamba Nuhu akatengeneza madhabahu, akachukua wanyama walio safi, akatoa sadaka. Na Biblia inasema ikawa harufu nzuri ya kumpendeza Mungu. Mungu hakunyamaza kwa ajili ya ile sadaka. Akamtokea Nuhu anamwambia, sasa sitagharikisha tena dunia kwa maji kama nilivyofanya. Na akamwambia, sikiliza, ishara ya patano langu na nyinyi, naweka upinde wa mvua. Kila wakati utakapoonekana ule upinde wa mvua, jue hakuna gharika. Bwana Yesu asifiwe. Sura ya 9 ya kitabu cha Mwanzo, Mungu anaanza kufanya agano na Nuhu, kwa sababu Nuhu kafanya nini? Katoa. Ngoja nikusomee Mwanzo sura ya 8. Hebu tusome Mwanzo sura ya 8 mstari kuanzia wa 20. Mistari michache tu nataka tusome mpaka 22. Biblia inasema hivyo, Nuhu akamjengea Bwana madhabahu, akatoa katika kila mnyama aliye safi na katika kila ndege aliye safi, akavitoa sadaka ya kuteketezwa juu ya madhabahu. Bwana akasikia harufu ya kumridhisha. Bwana akasema moyoni, sitailaani nchi tena baada ya hayo kwa sababu ya wanadamu, maana mawazo ya moyo wa mwanadamu ni mabaya tangu ujana wake, wala sitapiga tena baada ya hiyo kila kilicho hai kama nilivyofanya. Muda nchi idumupo, majira ya kupanda na mavuno, wakati wa baridi na wakati wa hari, wakati wa kaskazi na wakati wa kusi, mchana na usiku havitakoma. Sasa hapa Nuhu katoa sadaka. Na hii sadaka alitoa kwa nini? Alitoa sadaka ya shukurani kwa kuponywa na ile gharika. Baada ya kuona wanadamu wenzake wote wameangamia na familia zao na wanyama, amepona yeye.
Moyo wake ukamsukuma kutoa sadaka, kumshukuru Mungu. Lakini haikuishia sasa shukrani tu mbele za Mungu. Mungu akaona Nuhu amefanya agano, na mimi nitafanya agano na Nuhu. Sura ya 9, twende mbele kidogo hapa. Sura ya 9. Sura ya 9. Twende mbele kidogo. Sura ya 9, tuanzie mstari ule wa kwanza. Mungu akambariki Nuhu na wanawe, akawaambia zaeni mkaongezeke mkaijaze nchi. Anaanza kumchukua Nuhu kama Adamu mwingine aliyefanya agano naye na kumkabidhi uumbaji. Kwa nini? Kwa sababu Nuhu ametoa sadaka ya shukrani. Kila mnyama wa katika nchi atawaogopa ninyi na kuwahofu, na kila ndege wa angani pamoja na vitu vyote vilivyojaa katika ardhi na samaki wote wa baharini vimetiwa mikononi mwenu. Kila kiendacho kilicho hai kitakuwa chakula chenu. Kama nilivyowapa mboga za majani, kadhalika na wapeni hivi vyote. Bali nyama pamoja na uhai, yaani damu yake, msile. Hakika damu yenu ya uhai wenu nitaitaka, na kwa mkono wa kila mnyama nitaitaka, na kwa mkono wa mwanadamu, kwa mkono wa ndugu ya mtu nitataka uhai wa mwanadamu. Atakaye mwaga damu ya mwanadamu, damu yake hiyo itamwagwa. Hebu tuende mstari wa 6, wa 7, sorry. Nanyi zaeni mkaongezeke, zaeni sana katika nchi, mkaongezeke ndani yake. Mungu akamwambia Nuhu na wanawe pamoja naye akisema, mimi tazama, nalithibitisha agano langu nanyi, tena na uzao wenu baada yenu, tena na kila kiumbe hai kilicho pamoja nanyi, ndege na mnyama wa kufugwa na kila mnyama wa mwitu katika nchi pamoja nanyi, wote wanaotoka katika safina, hata kila kilicho hai katika nchi. Anasema nimefanya agano, na agano langu nitalithibitisha nanyi, wala kila chenye mwili hakitafutwa tena kwa maji ya gharika, wala hakutakuwa tena na gharika baada ya hayo kuiharibu nchi. Mungu akasema, hii ndiyo ishara ya agano nifanyalo kati yangu na ninyi na kila kiumbe hai kilichoko pamoja nanyi kwa vizazi vyote hata milele. Mimi nauweka upinde wangu winguni, nao utakuwa ni ishara ya agano kati yangu na nchi. Imeishia mstari wa 13. Bwana Yesu asifiwe. Nisikilize sasa. Unaona mlolongo wa haya mambo yote ambayo Mungu sasa anayasema umetokana na ile sadaka aliyotoa nani? Nuhu ya shukrani. Anaanza kusema nalithibitisha agano langu kati ya nyinyi na mimi. Sitagharikisha tena nchi, sitaua tena wanyama kama nilivyofanya. Lakini anasema nathibitisha agano langu na kuwapa ishara, ishara ya kwamba agano bado lipo imara kati yangu na nyinyi na viumbe wote walio hai. Mtauona upinde wa mvua. Una rangi ngapi? Una rangi ngapi? Kwa hiyo unaona jinsi ambavyo kumbe sadaka ya shukrani ni sehemu ya agano. Bwana Yesu asifiwe sana. Huimarisha agano kati ya mtu na Mungu. Nyakati ya Pili sura ya 15 kuna andiko, tusome mistari michache pale nikuonyeshe kitu kingine. Nyakati ya Pili sura ya 15 mstari wa 8, tasoma mpaka ule wa 15 haraka. Naye Asa alipoyasikia maneno hayo, yaani unabii wa mwana wa Odedi nabii, akatiwa nguvu, akayaondolea mbali machukizo yote katika nchi ya Yuda na Benyamini na katika miji aliyoitwaa milimani mwa Efraimu, akaifanyizia tena madhabahu ya Bwana iliyokuweko mbele ya ukumbi wa Bwana. Akakusanya Yuda wote na Benyamini na hao wageni waliokaa kwao, wa Efraimu na wa Manase na wa Simeoni, kwa kuwa walimwangukia wengi katika Israeli walipoona kwamba Bwana Mungu wake alikuwa pamoja naye. Kwa hiyo watu wengi walikuja kwa Asa. Basi wakakusanyika huko Yerusalemu mwezi wa tatu katika mwaka wa 15 wa kumiliki kwake Asa. Wakamchinjia Bwana siku ile katika nyara walizozileta dhabihu za ng'ombe 700 na kondoo 7,000. Wakafanya agano ya kuwa watamtafuta Bwana Mungu wa baba zao kwa mioyo yao yote na kwa roho zao zote. Wakafanya agano na ya kwamba yeyote asiyemtafuta Bwana Mungu wa Israeli atauawa, akiwa mdogo au mkubwa, kwamba ni mwanaume au mwanamke atauawa. Wakamwapia Bwana kwa sauti kuu na kwa kelele na kwa mapanda na kwa baragumu. Na Yuda wote wakakifurahia kile kiapo, kwani wameapa kwa moyo wao wote na kumtafuta kwa mapenzi yao pia, naye ameonekana kwao, naye Bwana akawastarehesha pande zote. Kwa nini? Kwa sababu walifanya agano kwa kutoa sadaka. Narudia, ukitaka kufanikiwa kwenye maisha yako lazima uwe na agano na Mungu. Sasa kuna watu wanajiuliza, kuna mtu aliuliza, kunafanyaje agano? Hakuna njia nyingine mbadala ya sadaka. Ukitaka kuwa na agano na Mungu lazima uwe tayari kutoa sadaka. Kwa nini? Kwa sababu tuna vitu viwili ambavyo leo tunasimama navyo. Cha kwanza, Mungu alishafanya mwenyewe. Hatuhitaji damu. Damu ya Yesu ilishatolewa na Mungu, ndio mchango wake mkubwa. Lakini kwetu sisi tuna madhabahu. Alafu jambo la pili tuna nini? Sadaka. Kwenda madhabahuni na kutoa sadaka, kufanya agano na Mungu kwenye chochote kile. Hata kama ni ndoa, hata kama ni uzao, kuzaa watoto, lazima ujue ili Mungu ahusike na familia yako, lazima uwe na agano na Mungu kwa ajili ya watoto. Na hauwezi kukwepa kufanya agano kwa njia nyingine, lazima utoe sadaka kwa ajili ya uzao wako. Ndio maana tulikuwa tunasoma kwenye ile sadaka ya kwanza nilikuwa nimesema ya mzaliwa wa kwanza, anasema watoto wenu wazaliwa wa kwanza mtawakomboa, maanake mtawatolea sadaka kwamba watakuwa wa kwenu, mtawatuma kazi, watawachotea maji, watafanya vitu vya kwenu. Lakini alisema kama ni ng'ombe huruhusiwi kumlimia, ila sasa mtoto huwezi kuzuia asifanye kazi, asifanye kazi kwenye familia, asichote maji, asioshe vyombo. Anasema sasa mtawakomboa, maana mtatoa sadaka ili nyinyi mwatumie. Mimi sadaka inakuwa mbadala ya agano kati ya mimi na nyinyi kwa ajili ya kutumia wale watoto, sababu wazaliwa wote wa kwanza wa wanyama na wanadamu ni wa Mungu. Haleluya. Na hii haikanushiki. Yesu yeye, Mungu yeye alimtoa mzaliwa wa kwanza Yesu Kristo. Kwa hiyo huwezi kusema wewe huwezi kutoa sadaka. Haleluya. Mungu alimtaka Isaka kwa Ibrahimu, mzaliwa wake wa ahadi, kwenye tumbo la Sara, mzaliwa wa kwanza. Alisema nipe mtoto Isaka umpendaye, mtoto wa pekee. Ibrahimu akamtoa. Mungu yeye akaja kumtoa Yesu. Na nilisema hivi, Ibrahimu alipomtoa Isaka alipata na kondoo wa dhabihu, si ndio? Maana yake ukizuia hutapata. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nataka tufanye kitu fulani leo. Kuna kitu nataka nikufundishe hizi dakika, najua zitanitosha, nitakwenda haraka. Kuna kitu nataka tufanye. Umejua kwamba huwezi kufanya agano na Mungu bila sadaka. Bwana Yesu asifiwe sana. Na unajua njia bora ya kufanya agano na Mungu sio kudai akufanyie wewe. Kuna maombi aina mbili, kuna kufanya agano na kuna nadhiri. Watu wanashindwa kuelewa. Nadhiri ni ahadi ya mtu kwa Mungu kwamba ukinifanyia hivi Mungu nitafanya hivi. Na Mungu anasema akifanya Fanya haraka kutoa hiyo nadhiri. Mungu huwa hachukuliane na hicho. Umeshikwa na uchungu wa kuzaa, sasa siku zimepita uzai. Baba, nikijifungua tu salama, nikizaa tu nakupa milioni 2. Alafu sasa umezaa, alafu nacheka cheka na mtoto unanunua nepi tu peke yake. We. Hiyo ni nadhiri. Lazima ufanye. Naye ni namna ya maombi na yenyewe. Na Mungu anajibu haraka sana. Huwa ni mwaminifu sana. Sasa shida inakuja. Wakati unapita kwenye shida, unalopoka. Nitakutolea ng'ombe. Bwana, ukifanya nitakutolea ng'ombe. Yefta yeye alifanya kitu cha ajabu. Sema nitakutolea kitakacho ni laki. Alafu akamlaki mtoto binti yake. Nikitoka vitani nikishinda tu, Bwana, kitakacho ni laki. Na yeye alitoa nadhiri mbovu sana. Angemlaki mbwa. Sasa Mungu akasema nitakukomesha. Kuja tu haleluya, tunarudi vitani. Hii mtu wa kwanza ni binti yake akachomoka. Shu! Baba, tunamshukuru Mungu umerudi vitani. Azema mwanangu umenitweza, kwa nini ulichomoka mapema wewe? Nimemtolea nadhiri kwamba chochote kitakacho ni laki cha kwanza. Sasa umetoka wewe wa kwanza wewe. Eti kama mwanangu yule Abi ndo katoka sasa. Shughuli eh? Bwana Yesu asifiwe sana. Akasema nimemwapia Bwana, nimeweka nadhiri kwamba sasa mwanangu wewe ndio umekuwa kwanza sasa. Akasema baba, kama umenyanyua kinywa chako kumwambia Mungu utanitoa, basi we nipe tu muda wa kwenda kusherehekea ubinti wangu na wenzangu, tukale sikukuu nimshukuru Mungu, afu nije unitoe. Akamtoa. Alimtoa mtoto. Bwana Yesu asifiwe. Wewe unashindwa kutoa 200, 500, 1000, laki, na Mungu kakubariki. Usitegemee kuona muujiza kwenye maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa kuna hayo maombi ya nadhiri, unaweza kuomba kwa nadhiri, lakini kuna maombi, kuna kufanya agano. Nadhiri huwa tunatoa baada ya Mungu kufanya, lakini agano huwa tunatoa kabla Mungu hajafanya nini? Hajafanya. Agano huwa tunatoa sadaka kwa ajili ya kuimarisha agano kabla Mungu hajafanya. Ila nadhiri huwa tunatoa baada ya Mungu kufanya. Na huwezi kwenda mbali ukiishi na Mungu kwenye kazi, kwenye biashara, kwenye mifugo, kwenye kilimo bila kuwa na agano na Mungu. Huwezi kufika mbali. Utapata hela ya mboga na ya unga na ya mavazi na kodi, kwa sababu hakuna mafanikio bila agano kwa Mungu hata kwa shetani. Tena kule sasa wao wanatoa watoto kabisa kwenye agano lao kule kwa shetani, toa watoto. Yakimdai mke atatolewa, akidai mume kama ndio mtukutu mwanamke anataka utajiri atatolewa mwanaume hivi hivi. Shangaa anaanza kutoa udenda tu wa mlangoni pale kwenye duka, mlango wa duka, baba mzima kule. Hakuna mafanikio bila agano, na hakuna agano bila madhabahu. Na kila madhabahu huimarika kwa sadaka. Ili madhabahu iseme na wewe, madhabahu ifanye ikutane na haja ya moyo wako, sadaka. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata hii hapa tukija, unajua unaimba kila Jumapili, usitegemee kutana na muujiza.
Sadaka. Okay, lakini kuna jambo nataka niseme na wewe unayenisikiliza, wengine wanasikiliza kwenye mitandao, ni jambo muhimu sana. Kanuni ya kufanya agano mojawapo muhimu sana. Unapotaka kufanya agano na Mungu kuna kanuni. Jambo la kwanza ambalo ni la muhimu sana, lazima ulijue ni hili. Huwezi kufanya agano na Mungu ikiwa na likawa imara, ikiwa bado una agano na miungu wengine. Kumbuka hiyo kitu. Huwezi kufanya agano na Mungu likawa imara kati ya wewe na Mungu ikiwa bado una agano lingine na miungu wengine. Na hii ndiyo shida iko kanisani. Na hii ndiyo shida iko hapa. Kama unajua hakuna maisha bila agano, hata kama umetoka kwenye nyumba wasiookoka ambao hawamjui Mungu, watu wa dini, lazima ujue kwamba walikuwa na dini lakini walikuwa na agano na miungu fulani. Na wewe uliingizwa kwenye hilo agano ukiwa bado mtoto, kutoka ukiwa tumboni kwa mama yako. Uliingia kwenye agano la miungu wa baba yako, miungu wa babu zako. Uliingia agano. Sasa sikiliza nikwambie, unataka kufanya agano na Mungu aliye hai, hatua ya kwanza lazima uvunje agano la kwanza la miungu wengine. Kaa vizuri. Kaa vizuri nikufundishe hiki kitu. Bwana Yesu, unajua kwa nini tunateswa? Sasa watu wana maswali, mbona natoa sadaka, natoa sadaka lakini mambo yanazidi kuwa magumu tu. Kwa nini najitoa lakini kila nikitoa sadaka na ni mimi ni mwaminifu sana kwenye. Sio uaminifu tu. Na sio kila namna yoyote ya kufanya agano na Mungu hilo agano huwa imara. Ikiwa kuna agano lingine na miungu wengine, agano na Mungu, Mungu mwenye wivu haliwezi kuwa imara kati ya mtu na yeye. Haiwezekani. Biblia inasema yeye ni Mungu mwenye wivu. Hello? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo lazima ujue hiyo. Kitabu cha Kutoka sura ya 23. Nitaruka kidogo. Nataka tu mwisho tufanye kitu hapa. Mstari 24 mpaka 26 Kutoka. Usiisujudie miungu yao wala kuitumikia, wala usitende mfano wa matendo yao, bali utaiangamiza kabisa na nguzo zao utazivunja vipande vipande. Nanyi mtamtumikia Bwana Mungu wenu, ndiye anasema, naye atakibarikia chakula chako na maji yako, nami nitakuondolea ugonjwa kati yako. Hapata kuwa na mwenye kuharibu mimba wala aliyetasa katika nchi yako, na hesabu ya siku zako nitaitimiza. Hamtakufa mkiwa wadogo. Niluke kidogo sasa, mstari ule wa 28 mpaka 32, twende haraka. Nami nitapeleka mavu mbele yako watakaomfukuza Mhivi na Mkanaani na Mhiti watoke mbele yako. Hawa walikuwa ndio wanamiliki Kanaani. Sasa nasema ninakwenda kuwafukuza niwape nchi nyinyi. Anasema lakini hao sitawafukuza mbele yako katika mwaka mmoja, nchi isiwe ukiwa na wanyama wa bara wakaongezeka kukusumbua. Napenda niuzungumze huu mstari vizuri na huu unaofuata. Ngoja nimalizie ule mstari unaofuata. Nitawafukuza kidogo kidogo mbele yako hata utakapoongezeka wewe na kuirithi hiyo nchi. Nisikilize vizuri. Watu wengi hawakijui hiki kitu. Wanapokutana na mashambulizi ya nguvu za giza, wanaziangalia ahadi za Mungu ziko hapa, wanashangaa. Mungu huwa haondoi maadui kwa mara moja, siku moja wakaishi. Kwa nini? Kwa sababu vita yetu ni vita vya kiroho. Maadui zetu ni mapepo. Mashetani hawamuogopi mtoto mchanga wa kiroho. Huogopa kadri anavyokuwa na kuongezeka nguvu rohoni.
Kwa kadiri ambavyo unakuwa unaongezeka ndivyo pepo wanakuachia. Ukibaki umedumaa wanabaki. Wanaogopa wale ambao wana uwezo mdogo wa kukabiliana na wewe. Wale wenye nguvu za kukabiliana na wewe ambao wanajua wana nguvu kuliko wewe wanabaki. Kadri utakavyoongeza nguvu za rohoni ndani wanakuachia. Sasa kama walikuwa na nguvu kwenye eneo la uchumi, wameshika hilo eneo, kadri ambavyo unakuwa wanaachia uchumi wako, wanaachia uchumi wako. Hapa alikuwa anazungumza habari ya Kanani, kwenda kuirithi Kanani. Anasema nitawafukuza lakini hawatatoka mara moja mpaka utakapoongezeka wewe, nitawaondoa. Kadri ambavyo unabaki kuwa mtu dhaifu na huna agano na Mungu la uhakika, ndivyo ambavyo wataendelea kukubana na kuwa mtumwa kwenye eneo la uchumi. Hapo alikuwa anazungumza juu ya kumiliki Kanani kwenye asali na maziwa. Sasa huku mwisho anakuja kuzungumza kitu hapa. Ngoja tuende kidogo mbele kidogo, tuende mbele kidogo. Nami nitakuwekea mpaka wako tangu bahari ya Shamu hata bahari ya Wafilisti, tena tangu jangwani hata huo mto, kwa kuwa nitawatia wenyeji wa nchi mkononi mwako, nawe utawafukuza mbele yako. Mstari ule wa mwisho anasema usifanye maagano pamoja nao wala pamoja na miungu yao. Naona sasa anasema kusiwepo agano tena kati ya wewe na wale watu, wala usiwe na agano na miungu yao. Maana yake miungu ya Wafilisti, usiwe na agano. Kwa nini? Unajua kadiri ambavyo utakuwa na agano na miungu wengine ndivyo ambavyo utakuwa dhaifu wa kwenda kumiliki ile nchi. Maana yake ndivyo watakavyokuwa wanaendelea kukamata mipaka yako, hawatakuachia. Maana yake nini? Agano la Mungu linahitaji lijitegemee, liwe peke yake, kwa sababu Mungu ni Mungu mwenye wivu. Hahitaji tena mtu awe na agano lingine. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa unaona kwenye kitabu cha Waamuzi sura ya 6, unaifahamu, inazungumza habari ya Gideon. Mungu amemtokea Gideon, na Gideon alikuwa yuko kwenye familia yenye historia ya umaskini ya Manase kutoka kipindi kile cha babu yao Yakobo, alivyobadilisha ile mikono, wakawa maskini Manase. Mzaliwa wa kwanza, haki ya mzaliwa wa kwanza ikaenda kwa mzaliwa wa pili. Kwa hiyo mzaliwa wa kwanza akawa maskini Manase. Sasa Biblia inasema Mungu amemtokea sasa mjukuu wa Manase Gideon, anamwambia wewe shujaa. Anasema itakuwaje mimi ni shujaa wakati sisi ni duni na familia yetu sisi ndio maskini kuliko wenzetu wengine kwenye milango yao mingine, na mimi ni mdogo katika vijana wote wa nyumba yetu. Anasema nitakuwa pamoja na wewe, utawapiga Wafilisti kama mtu mmoja. Sikiliza vizuri. Sikiliza nikufundishe hiki kitu. Lakini Biblia inasema hivi, Gideon alimzuia yule malaika asiondoke. Alisema kama nimepata kibali mbele zako usiondoke mpaka nilete zawadi. Akaleta mchuzi, unakumbuka eh? Akachinja mnyama, akaleta mchuzi, akaleta ile sadaka. Biblia inasema aliponyosha fimbo ile malaika, moto kawaka, sadaka ikachukuliwa naye akaondoka. Lakini sikiliza nikwambie, hiyo sadaka aliyoitoa haikuleta muujiza. Usiku Mungu alimtokea Gideon akasema hivi, umetoa sadaka kweli, umefanya agano na mimi kweli, lakini sikia, nenda kaivunje madhabahu aliyoijenga baba yako Yoash, aliyemjengea Baali kwenye familia yenu. Na akamwambia kama unaogopa, nenda usiku, chukua na yule ng'ombe aliyekuwa anaandaliwa kwa ajili ya kutoa sadaka, utamchinja kwenye madhabahu utakayonijengea mimi. Maana yake nini? Ukavunje agano alilolifanya baba yako na miungu ya Mabaali, ili ubaki na agano langu mimi na wewe peke yako. Ndipo utakwenda kupigana na Wamidiani na kuwaondoa. Msiwe watumwa tena. Msivune ngano mkaziweka kwenye mashimo. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa unaona ile sadaka ya kwanza aliyoitoa ni sawa, alichukua malaika kweli, alipokea, lakini bado haikuwa na nguvu ya kufanya agano kwenda kupigana na maadui zao.
ili kuwaondoa kwenye mipaka yao. Alibaki kama mtu anayemwabudu tu Mungu, katoa na sadaka, lakini agano halikuwa na nguvu. Sasa Mungu anawaambia, sikiliza, nenda ukavunje madhabahu aliyoijenga baba yako, aliyomjengea, bali unijengee mimi madhabahu sasa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema alikwenda usiku, akaenda kuvunja ile madhabahu, akachukua na yule ng'ombe, akajenga madhabahu nyingine ya Mungu Yehova, akatoa sadaka. Alafu Mungu akamwambia, sasa utakwenda kupigana na Wamidiani. Na alishinda. Bwana Yesu asifiwe sana. Alishinda. Kwa nini? Unajua kama angekwenda na bado kuna agano alilolifanya baba yake na miungu wa Mabaali, asingeweza kurudi vitani, maana wenzake pamoja na kwamba kulikuwa na madhabahu ile ilikuwa inafanya kazi, wanaabudu, bado walikuwa bado ni watumwa, wametekwa, nchi yao imemilikiwa na wageni. Kwa lazima uvunje agano ili kufanya agano na Mungu. Lazima uvunje agano ili kufanya imara agano lako na Mungu utakalolifanya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tuko pamoja? Sikiliza vizuri. Kwa nini lazima uvunje agano? Kitabu cha Ezekiel sura ile ya 17 mstari wa 7 mpaka wa 14. Kulikuwa na tai mwingine mkubwa mwenye mabawa makubwa na manyoya mengi, na tazama mzabibu huo na manyoya mengi, na tazama mzabibu huo ukapinda mizizi yake imwelekee yeye, ukachipuka matawi yake yamwelekee yeye toka matuta yake ulipopandwa, ili yeye apate kuinywesha. Ulikuwa umepandwa katika udongo mwema kando ya maji mengi, upate kutoa matawi na kuzaa matunda, uwe mzabibu mzuri. Hapa anazungumzwa Israeli. Basi nena wewe, Bwana Mungu asema hivi, je, huo utafanikiwa? Yeye hata aling'oa mizizi yake na kuikata matunda yake ili ukauke, kwamba majani mabichi yake yote yachipukayo yakauke, hata ikiwa hana nguvu nyingi wala watu wengi wa kung'oa na mizizi yake. Naam, tazama, ingawa umepandwa, je, utafanikiwa? Hautakauka kabisa upepo wa mashariki utakapoupiga? Naam, utakauka katika matuta hapo ulipopandwa. Kwa nini unakauka? Mimi nataka tuangalie hapa. Kwa nini huu mzabibu umepandwa na Mungu? Lakini kwa nini ukauke? Tena nasema uliletwa kama na tai akaja kuupanda pale. Kwa nini unakauka? Sikiliza siri sasa. Mstari ule unaofuata 11. Tena neno la Bwana likanijia kusema, waambie sasa nyumba hii iliyoasi, hamjui maana ya mambo haya. Kwa nini mnanyauka? Kwa nini hamstawi? Asema tazama, waambie tazama, mfalme wa Babeli alifika Yerusalemu, akamtwaa mfalme wake na wakuu wake, akawachukua pamoja naye mpaka Babeli. Anaeleza sababu ya kunyauka. Akawatwaa baadhi ya wazao wa kifalme, kisha akafanya agano naye, akamwapisha, akawaondoa watu wa nchi wenye nguvu, ili ufalme huo uwe duni, usijiinue, lakini usimame kwa kulishika agano lake. Naomba niishie hapo. Sasa anaanza kuambia kwa nini umenyauka. Anasema waambie hawajui shida ni nini, kwa nini hawafanikiwi, kwa nini wamekuwa kama mzabibu uliopandwa lakini umekauka, umekatwa. Anasema waambie hivi, kwenye historia ya Jerusalem, anasema alikuja mfalme wa Babeli, akamchukua mfalme, akachukua na uzao wa mfalme na watu wenye nguvu. Biblia inasema hivi, alichokifanya yule mfalme, alifanya agano nao. Na anasema alifanya agano nao ili ufalme wao uwe duni. Walitumikie agano, wamtumikie yeye mfalme wa Babeli.
Nguvu iliyokuwa imewashikilia, kulikuwa na agano. Kwa hiyo kustawi kwao ilikuwa haiwezekani. Sasa nawaambia uambie tatizo ni nini? Maana Mungu ni yule yule yupo. Tatizo sasa ni nini? Ingawa wamerudi katika Yerusalemu, ingawa sasa wako kwenye miji ya Yerusalemu, kwa nini wamenyauka? Kwa nini hawastawi? Kwa nini hawafanikiwi? Anasema kuna agano. Mfalme wa Babeli alifanya na mfalme wao. Agano alilofanya babu yako na miungu linaweza likawa ni sehemu kubwa ya kushikilia maisha yako. Maagano waliyofanya bibi zetu na babu zetu. Maagano. Unajua sisi tuna agano lililo bora, agano la Yesu. Kwa damu yake alijitoa akafanya agano jipya. Lakini ili uwe na agano imara lazima ufanye agano. Nimezungumza, unatoa na sadaka. Lakini sikiliza nikwambie, hakuna agano linaweza likawa juu ya agano, wala hakuna mwanadamu anayeweza kuishi na maagano mawili akafanikiwa. Kwa nini? Kwa sababu kila agano linamwajibisha mwanadamu atumikie Mungu aliyefanya naye agano. Kwa hiyo kukiwa na maagano mawili, maanake lazima utumike huku na huku, kitu ambacho kwa Mungu sasa yeye anajitoa kwa sababu ni Mungu mwenye wivu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hatua ya kwanza, unakitaka agano lako liwe imara kati ya wewe na Mungu, lazima kwanza uvunje agano lolote lile ambalo lipo, ambalo si la Mungu wa kweli. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wengine walifanya maagano kwa waganga na wakaacha na vyupi vyao na nguo zao na nini kwa waganga. Lakini walipookoka wasema ya kale yamekwisha, sasa ni mapya. Huo ni uongo. Ulipookoka uliokoka dhambi, ulitubu dhambi, lakini haki za mashetani ulizowapa mwenyewe wanazishikilia. Halo? Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana unaona usumbufu mkubwa tunaopata hata kama tumeokoka tunamtumikia Mungu, usumbufu mkubwa tunaopata ni wa mashetani kutoka kule kwetu, mamiungu, mamizimu kule kwetu. Ndio maana unaona yanakupeleka kijijini, unaota huko wapi, sijui huko Mwanza, sijui huko Tabora, sijui Shinyanga, sijui huko Singida, sijui huko wapi hivi. Tena huko mahali ambako najua kabisa hapa ni mahali fulani, kwa sababu kuna nguvu ya agano kati yetu na miungu, hata kama hukufanya wewe. Bwana Yesu asifiwe. Kuna maagano mengine yamefanywa kwa vitovu tulipokuwa watoto wachanga, vikachukuliwa vitovu vikafanya agano na miungu, wakakabidhiwa maisha. Sasa unapokwenda kufanya agano na Mungu, Mungu anaona hana nafasi kubwa, kwa sababu kuna agano lingine ambalo na lenyewe kuna mdai anayedai maisha yako, kwa sababu na yeye alifanya agano na ukajiunganisha naye kwa sadaka. Na kama ujiunganisha kwa sadaka, ulijiunganisha kwa damu. Biblia inasema damu hufanya upatanisho kwa ajili ya madhabahu. Ulitoa damu yako. Hebu umeenda kutafuta biashara alafu mtu anakuchanja, alafu natoa damu. Maana yake ni anataka ufanye agano na wale mapepo uliowaendea. Bwana Yesu asifiwe sana. Unataka kuolewa alafu wanakuchanja. Maana wanakuunganisha uolewe, jini mahaba likupeleke kwenye ndoa. Alafu baada ya hapo litadai haki ya kwenye ndoa. Usipowajibika ukaendelea kutoa sadaka za hiyo damu kwa mashetani wale, wanaanza kuvuruga ndoa kwa sababu ina agano la nguvu za giza. Haleluya. Napenda niishie hapa. Wiki ijayo nataka tuje tuvunje agano. Nimeanza tu, nitaendelea kuja kuendelea kuongea. Muda huu hautatosha. Hautatosha. Bwana Yesu asifiwe. Huu muda hautatosha. Lakini nataka uelewe hii. Unataka kuwa agano na Mungu na agano liwe imara, vunja agano. Amen. Vunja agano. Kwa hiyo ukikosa Jumapili kuja, mimi sidaiwi. Jitahidi uwepo. Na wewe unayefuatilia kwenye mitandao, fuatilia ujumbe huu, utakusaidia hata kama kanisani kwenu hawafundishi mambo haya. Na Mungu awabariki.
Nyosha mikono yako juu namna hii. Sema, Bwana Yesu, na sasa umesema nami, hata leo umeongea na nafsi yangu. Natamani agano kati yangu na wewe liwe imara. Endelea kunifundisha na kuniongoza kwa utukufu wako. Asante Yesu kwa Roho wako Mtakatifu ambaye yuko tayari na ameniandaa kunipeleka kwenye hatua nyingine ya maisha yangu kiroho na kimwili, kwa utukufu wa jina la Yesu Kristo. Amen. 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 Mungu awabariki sana.